Bei za mafuta zimeshuka katika masoko ya kimataifa leo asubuhi licha ya makubaliano kufikiwa jana Jumapili ya kupunguza uzalishaji wa mafuta wakati wa mkutano wa dharura ulioitishwa na Saudi Arabia kati ya jumuiya ya mataifa yanayosafirisha mafuta kwa wingi duniani OPEC na yale yasiyo wanachama OPEC Plus. Baada ya mazungumzo ya siku 4, mawaziri wa mafuta walikubaliana kupunguza mafuta kwa awamu tatu kwa kipindi cha miaka 2. Kwanza, hapo mwezi wa Mei na Juni watapunguza kwa mapipa milioni 9.7 kwa siku, ikiwa ni karibu asilimia 10 ya uzalishaji jumla, na kuanzia Disemba watapunguza kwa mapipa milioni 6. Wamekubaliana kwamba kwa hiari watapunguza mapipa milioni 2 zaidi ya idadi iliyokubaliwa. Waisrael huenda wakalazimika kupiga kura kwa mara ya nne katika kipindi cha mwaka mmoja ikiwa kiongozi wa upinzani Benny Gantz atashindwa kuunda serikali ya mseto ifikapo usiku wa manane hii leo huko Israel. Hapo jana Rais Reuven Rivlin alikataa ombi la Gantz, kiongozi huyo wa chama cha White na Blue, kuongezewa muda wiki 2 kuweza kumaliza mazungumzo ya kuunda serikali ya muungano ya dharura na chama cha Likud cha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Rais Rivlin amesema kutokana na hali ilivyo kupambana na COVID-19 hatoongeza muda. Wachambuzi wanasema mzozo huo huenda umempatia nguvu Netanyahu anayekabiliwa na mashtaka ya tuhuma za ulaji rushwa. Wakishindwa kufikia makubaliano hii leo, bunge litakuwa na jukumu la siku 21 kuamua mtu mwingine kuunda serikali. Ikishindikana, basi Waisrael watalazimika kupiga kura kwa mara ya nne kuweza kutanzua mzozo wa kisiasa unaokabili taifa hilo kwa mwaka mzima sasa. Idadi ya vifo kutokana na ugonjwa wa COVID-19 imeendelea kuongezeka katika baadhi ya mataifa yanayoathiriwa zaidi na janga hilo, huku ugonjwa ukienea kwa kasi nchini Uturuki na Russia. Kulingana na takwimu za shirika la afya duniani hii leo ni watu 1,860,000 walioambukizwa na kuna watu 115,000 waliofariki. Marekani hivi sasa inakuwa nchi yenye idadi kubwa ya watu walioambukizwa pamoja na vifo, ikiwa ni watu zaidi ya 555,000 walioambukizwa. Ulaya, idadi jumla walioambukiza imefikia 880,000. Korea Kaskazini na visiwa vya Komoro havijatangaza kuwepo na mtu yoyote aliyeambukizwa na virusi vya korona hadi hivi sasa. Shirika la chakula la Umoja Mataifa FAO linaonya kwamba wimbi la pili la uvamizi wa nzige linatazamiwa kuanza kukumba mataifa ya Afrika Mashariki na huenda likawa mara 20 kwa ukubwa kuliko uvamizi wa mapema mwaka huu. FAO inasema mlipuko huo unasababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa na ni kitisho ambacho hakijawahi kutokea dhidi ya usalama wa chakula na maisha ya watu katika eneo hilo. Umoja wa Mataifa umetoa wito kuongeza idadi ya msaada unaohitajika kupambana na janga hili la pili kutoka dola milioni 76 hadi milioni 153. Na katika barabara za mji mkuu wa Nigeria, Abuja, ambako kawaida kuna kuwepo na msongamano wa magari, kumejaa watu wakifanya mazoezi kutokana na kusitishwa shughuli zote katika juhudi za kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Mamia na mamia watu wanaonekana wakifanya mazoezi ya pamoja, wakisema wanachukua kila tahadhari kutokaribiana ili kuzuia maambukizi. Shughuli zimesitishwa katika mji mkuu wa biashara wa Lagos, kitovu cha ugonjwa huo nchini humo, pamoja na mji mkuu wa Abuja na jimbo la Ogun. Serikali imeamrisha watu kubaki majumbani, lakini watu wanasema afadhali kufanya mazoezi kuliko kukaa ndani bila kufanya kazi. Wachambuzi wanasema utekelezaji wa amri hiyo unafanyika kwa udhaifu katika maeneo mengi, lakini kwa maeneo mengine wakuu wa usalama wanawarudisha watu nyumbani.